Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka katika taarifa kwa vyombo vya habari yaeleza kuwa ni muhimu taifa kuelewa raia wa kigeni wa Venezuela walotiwa baroni wakiwa na vibandiko vya uchaguzi mkuu wamo kazini kufanikisha uchaguzi ujao, na kuwa kampuni ya Smartmatic na iliyopewa kandarasi ya kuchapisha vifaa vya uchaguzi imekuwa ikiendeleza na kusimamia uchaguzi nchi nyingi kote duniani na wanaimani nao. IEBC inaeleza kampuni ya Smartmatic ina jukumu ya kujaribu vifaa vya uchaguzi viko sawa na tayari kuendeleza uchaguzi, na hivyo walifika humu nchini kujiandaa kwa zoezi kando na inavyotuhumiwa. Na ili kuondoa doa na shaka kwa IEBC, imetoa fursa kwa kila mwaniaji wa urais kujua inavyoendeleza shughuli ya maandalizi ya uchaguzi, wakisema wapo tayari kuwapa Wakenya uchaguzi wa haki na wa kuaminika. Haya yakitokea, raia wale wa Venezuela wamehojiwa mchana wa leo na maafisa wa upelelezi kubaini uhalisia wa vibandiko hivyo. Kwingineko, tetezi za Chebukati zimepata uungwaji mkono kutoka kwa Tume ya Uwiano na Maridhiano humu nchini NCIC kwa kuitaka IEBC ipewe fursa kuendeleza jukumu lake pasi kuingiliwa.
Really feel that shouldn't happen, because if we do and if our trust of IEBC is in doubt, then it really undermines what we see as a possible peaceful process to the time that is left, as well as on the polling day and the post-elections. So we still wanted to say that since this is a matter that is still continuing, we don't know all the facts up to now, but we should still continue to respect and support IEBC, because we all want really elections that are peaceful, and of course we want eligible elections as well. But let us not really be consumed by what has happened as to cast doubts on the credibility of IEBC.
Quinton Musyoka, Undugu TV.